Polisi watafanya kila juhudi kuhakikisha waliohusika na kitendo hicho wanachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuzuia kusambaratika kwa huduma za afya. Tukisonga mbele ni kuwa gavana wa Siaya James Orengo anataka uchunguzi wa kina kufanywa kubaini ni kwa nini serikali kuu imeshindwa kutoa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti. Orengo aidha anaunga mkono kikamilifu tishio la magavana la kusitisha huduma katika kaunti zote 47 iwapo serikali kuu haitatoa pesa hizo katika muda wa wiki 2.
Suppose those 7 months are made available tomorrow and you're required to spend it in 2 months, undertake processes for development projects. It is a crisis by itself. I must say that in Siaya, despite everything, we have not failed to pay salaries. When we came in, some of the salaries were not being paid, and salary byproducts like statutory deductions were being retained in order to fund activities which could not be vouched for. But our development agenda obviously is affected because the development agenda is about 3 billion shillings if you add what goes through the county assembly. But it is coming here. It is coming here in doses, small doses, and we need a big dose.